Tumesafiri kote nchini Kenya kupata wakulima wanaofanya kazi kwa bidii,
Tunawasherehekea huku tukiwapa msaada wanaohitaji kuboresha mashamba yao, kujenga biashara zenye faida,
kupata mavuno bora. Tutaona jinsi wakulima kutoka pembe zote za nchi wanavyoweza kunufaika kutokana na ushauri wa wataalamu wetu.
tukijifunza kutoka kwa kila mmoja wao kwa njia nyingi.
Ungana nasi katika hizi safari na shiriki katika uzoefu wa wakulima wakiboresha mashamba yao.
Karibu kwa Shamba Shape Up Safari.
He, Tony, yani unakumbuka maisha yako ya utotoni?
Wajua Karo, hiki ndicho kitu kimoja ambacho sikujifunza kufanya.
He, na wakati ulipokuwa mdogo ulikuwa unafikiria nini?
Ha?
Hukufikiria hata ukulima?
Nilikuwa burudani, maisha.
Yaani burudani na disco, si ndio?
Aha.
Yaani Tony, hujui katika hii maisha kuna watu ambao wamejimudu na wana mtazamo katika hii maisha. Eh? Na kama wakulima ambao tunaenda kukutana nao. Kwa hivyo fanya hivi. Hii bike rudisha mahali ambapo uliitoa, sawa? Alafu nifuate.
Sawa sawa. Haya basi, na karibu kwa Shamba Shape Up.
Kwenye Shamba Shape Up. Hebu nifuate. Nifuate haraka.
Wiki hii tuko Karurumo, kaunti ya Embu, inayojulikana sana kwa ajili ya njugu mawe au makademia, chai na kahawa, lakini pia ni kaunti ya maembe.
Tumewatembelea Alvan na Purity Njeru, walimu kwa kuajiriwa, na vijana wao Louis na Dennis kwenye shamba lao la ekari 15. Hili ni shamba linaloendeshwa na familia. Kila mmoja ana jukumu lake, ila tu si kwa kiwango sawa.
Jambo, jambo.
Eh?
Bwana Dennis.
Dennis, habari?
Mzuri sana.
Lewis.
Mzuri sana.
Lewis?
Alvan.
Asante sana. Tumewasili.
Yeah, karibuni sana kwetu.
Tumefika hapa.
Asante.
Karibu.
Shamba maridadi sana.
Hapa ni shamba ambayo tunafuga kila kitu, tunalima kila kitu, tunahakikisha ya kwamba chakula yote inahitajika kujenga taifa letu inapatikana.
Kama mimi ndiye mwenye nyumba, mwenye boma.
Boma.
Naam.
Kwa hivyo tunasaidiana hao wote.
Aha.
Na zao lako lile ambalo linakupendeza sana hapa ni gani?
Sana sana ni maembe. Mimi hufurahia maembe.
Maembe. Unajua huyu anapenda maembe sana. Eh?
Mnafanya kazi kama jamii.
Kweli.
Inaleta familia pamoja, mnafikiria pamoja, na yule hana kitu anainuliwa na wale wako na kitu.
Inaonyeshana kwamba kuna yule ambaye anashikilia haya yote. Sasa ndio mgani?
Ndiye huyu ndugu yangu.
Bwana Dennis.
Mzuri sana. Kama wewe ni kijana na uko unajua kuna shamba iko mahali na una nguvu ya kulima, kwa shamba kuna mapato na tena kuna ile experience.
Aha.
Hapa ni ukulima tu na management kidogo kidogo, na kuna mashida kadha wa kadha. Kwanza maembe, kuna mfuko wako na shida kidogo, so sijui umekujaje.
Usitie shaka.
Kila wakati unapoona Shamba Shape Up imekuja kwa shamba yako, tunakuletea mawaidha ili kuhakikisha kwamba wakati tunapoenda shamba yako imepiga hatua moja ama mbili mbele. Sasa mtatuia radhi tukakite kambi, tuweke hema yetu ili tuanze kazi. Sawa sawa.
Haya.
Sasa tuko hapa, mtatuona, tuonane
Karibuni sana. Sawa.
Tutaonana baadaye.
baadaye.
Haya basi.
Okay, sawa.
Bye. Tony, uko tayari kwa Shape Up ya leo?
Bila shaka niko tayari kabisa, Karo.
Tuna mtaalamu wa jinsi ya kukinga wadudu na magonjwa kwenye maembe.
Na tuna gari litakalowasaidia kufikisha maembe yao sokoni na kuyauza kwa bei bora.
Lakini kwanza nitaenda kushughulikia maembe.
Na itaenda kuona kama gari linalokuja litaweza kuwasaidia kusuluhisha shida zao hapa shambani.
Haya basi, baadaye.
Haya, baadaye.
Familia ya Njeru imepanda takriban miembe 800 tangu mwaka wa 1996. Wana aina kadha wa kadha kama Kent, Tommy na Apple. Lakini wadudu ndio changamoto kubwa. Hakuna cha ajabu hapo. Kwa mtaalamu wetu Charles Murage wa TechnoServe, siri ya mavuno mazuri kwanza na cha mno ni usafi wa shamba, kumaanisha kukusanya na kuyaondoa matunda yanayodondoka kutoka chini ya mti.
Wakati hii maembe imeanguka, fruit fly anapata wakati mzuri sana wa kuja kutega mayai yake kwa hii tunda ambalo limeanguka.
Naam.
Ukiangalia hii tunda liko na kasukari ndani yake. Ukipasua hivi Unaona iko na sukari. Na hiyo ndio hiyo mdudu anatumia. Akitega yai ndani, hiyo ikikaa kama siku 2 siku 4 inatoka hiyo kamdudu kadogo. Kanaanza kukula hii sehemu ya embe ambalo tunasema liko na sukari. Na kwa sababu liko chini, ikikaa siku 14 ndani ya hii embe inatoka, inaenda kwa mchanga. Inakaa kama siku ingine 14. Ndio inatoka, wanaona inzi, vitu vimekaa kama inzi, ndio zinadunga dunga maembe. Kwa hivyo wakati tunaacha hizi zikiwa hapa kwa shamba, unakuta hiyo mdudu anapata wakati mzuri sana, mazingira mzuri sana yake ya kuzaa, kufanya kuzaana. Kwa hivyo ni vizuri sana wakulima, wakati tumekuwa na hii, unakuja unashungua hiyo maembe tudogo, unaenda unashibua shimo iwe ya mita 1 ama mita 1.5 ama mita 2, unaweka hapo ndani hiyo tumatunda. Ukiwa na karatasi nyeusi ni vizuri inafunika, kwa sababu karatasi nyeusi huwa inaweka joto, inaua hiyo tududu tudogo tuko kwa hiyo matunda. Kwa hivyo ni vizuri sana tuwe tunaondoa, kwa sababu tusipoondoa wakiendelea kuzaana inakuwa na wadudu wengi sana, na ndio inakuwa shida hata kuuza. Vile tunasema kwa hii mdudu anaitwa fruit fly, huwa tuna recommend tutumie mitego ya kuua hao wadudu. Na niko na aina moja nitawaonyesha. Kuna dawa hapa tunayo inaitwa Bactrorua. Hii ndio dawa ambayo tunatumia kuua hiyo mdudu.
Naam.
Ukishika hapo ndani utasikia iko na kadude. Hiyo kadude kako hapo ndani, kako na dawa kamewekwa, tunaita pheromone. Ni mfuke, inatoa mfuke ambao kwa wao wadudu wanaitwa fruit fly. Yule wa kiume anafikiria ni mdudu wa kike. Kwa hivyo anakuja ili waweze kumate. Akiguza anakufa na anaanguka, kwa sababu huwa tunatumia container kama hii, tunaiweka hapa ndani, tunatumia container kama hii, unakuta hao wadudu wameanguka hapa chini. Kwa hivyo tukiua wao wa kiume inasaidia, kwa sababu wa kike hawatapata wale watamate na wao ili waweze kuzaana.
Kweli.
Hiyo ndio tunatumia njia hiyo. Hii huwa tunaweka mtego moja kwa miti 15. Na ndio tumesema kuweka dawa tunatakiwa kuweka wakati hiyo matunda imeanza kujitengeneza, hiyo tudogo, kwa sababu hiyo tudogo tukianguka ndio tunaanza kudungwa. Wakulima wengi huwa tunatumia wakati maembe iko karibu sana kuwa tayari kuvunwa, ndio unakuta naweka dawa. Utakuta kuna wadudu wengi, fruit fly wengi sana wamezaana kutoka wakati hii kidogo ilianguka.
Kweli.
Sasa ikifika mpaka mwisho wa Disemba ama Januari ni mingi sana imezaana.
Soko ni mojawapo ya changamoto kubwa kwa wakulima wetu. Ushindani ni mkali na maembe yao hayana faida tena. Lakini Bwana Murage ana suluhisho hapa pia.
Vile biashara ya maembe imekuwa, tumeona tofauti kidogo ya kulingana na pahali maembe inakuzwa. Kuna maembe ambayo inafanya vizuri zaidi sehemu zingine na ingine haifanyi vizuri zaidi. Makueni unakuta tunda linaitwa apple, na nimesikia hata mkulima hapa ako na apple. Tukikuja hapa kwetu Embu tuko na embe ambayo linaitwa Kent. Hiyo Kent ndio tunda ambalo linakuwa wakati Kent iko, hakuna maembe ingine nchini Kenya. Kent inakuanga peke yake. Na ndio sisi kama watu wa Embu tunatakiwa kuchukua hiyo nafasi, kuwa na Kent ya kutosha kutosheleza soko zetu. Pia kwa sababu sio Kenya peke yake inatafuta wakati, hata Tanzania na Uganda hawana maembe. Ndio tunasema mpaka tubadilishe pia sisi, tuende kwa ile soko ambayo maembe yetu itatupatia faida. Na ndio tunasema kwa wakati huu ni Kent na Kate. Tuko na factory kidogo hapa iko Karurumo. Pia inafanya mambo ya processing, tunatoa juice na pia tunatoa pulp na pia wanakausha. Kwa hivyo ni vizuri pia muongee nao muone kama kuna jinsi mnaweza saidiana.
Naam. Ai, Tony, yaani wewe wakati unamaliza tu mazungumzo hivi umefika.
Hey, Karo. Bwana Alvin, tulizungumzia ukasema kwamba maembe ndio unapenda sana.
Si ndio?
Sasa umeona umepata mawaidha.
Kabisa.
Na bado tunazungumzia maembe, maanake nataka tuende kidogo tukutane na mtaalamu mwingine akuelezee zaidi.
Mengi.
Sawa sawa.
Sawa.
Haya, hebu tuende wakulima wetu.
Leo mna bahati kweli. Haya sawa, tutaonana baadaye.
Haya, Karo, tutaonana baadaye.
Haya baadaye.
Haya.
Sasa hebu tuone pengine moja.
Ushindani mwingi, madalali au brokers wanamiliki soko la maembe. Wakulima wetu wana changamoto nyingi, lakini labda tunaweza kutatua hili kutoka upande mwingine. Tuwashinde madalali kwenye ukorofi wao kwa kufika sokoni mapema na usafiri mkubwa na bora.
Familia ya Njeru na jamaa yao Bwana Kathiomi wametega masikio kwa makini.
Gari mzuri kweli. Wakulima mwonaje gari?
Ni nzuri sana hii gari, maridadi kabisa.
Si maridadi kabisa. Bwana Keter, umetuletea gari gani hili?
Tumeleta gari mpya ambayo kwa model lineup yetu kwa sasa tunaita Fuso FI 1217.
Ukinja wakati maembe inavunwa unakuta hiyo ililala hapo kubwa, kikundi kubwa, ingine ingine, na ikikaa chini hapo inaharibika. Kwa hivyo tungekuwa na transport ya kutosha, tungekuwa tunasaidika sana.
Asante. Mkitii vile wakulima wangetaka nyinyi muboreshe. Walikuwa na mambo ambayo wangetaka mkuje na gari fulani ambayo inaweza kutimiza mahitaji yao. Hebu tuelezee.
Tulikuwa na mambo kadha wa kadha. Kwa mfano tulikuwa na mambo kama ya cabin ambayo wakati mwingine walikuwa wanasema ni ndogo, kwa sababu ukiwa na dereva ambaye amechoka hawezi kufikisha mizigo na arudi mara kadha wa kadha. Na hiyo ndio inachangia umuhimu wa biashara.
Kwa hivyo sasa driver sasa yuko na starehe pale.
Ako na starehe, anaweza kuendesha hii gari akiwa peke yake, kwa sababu mmeona vioo vingi ambavyo tumeziweka kila mahali. Ni kumaanisha ya kwamba hata parking, hata tight angle mahali ambapo anahitaji kama kikingi iko mbele ya gari, anaweza kuiona. Na pia kwa mfanyibiashara, mambo ya mafuta. Mafuta imekuwa gharama kubwa sana wakati huu. Hii gari iko na engine ndogo, iko na cc tunasema 3900, alafu tumeweka turbo. Pia hii gari iko na magurudumu makubwa. Wakati gurudumu ni kubwa, unaweza kubeba mzigo zaidi, na pia unaweza ukapita mahali ambapo barabara si mzuri kwa urahisi. Pia gari letu ni mrefu, ukiangalia ile tunaita cargo bed ama mahali pa kubeba mzigo ni mrefu.
Aha.
Kwa hivyo huwezi pia kusema mkulima atanunua gari akipeleka kwa bodybuilder ama mwenye kujenga ataongezea urefu. Sasa hii inatoka kwa factory ikiwa na ile urefu inayohitajika na ni mrefu kupita magari mengine ya kiwango hiki.
Na mizigo inabeba tani kama ngapi?
Hii gari inabeba 12.7 ama tani 12.7 kwa ujumla. Manufacturer pia anakupatia ubebe zaidi. Unabeba zaidi ya tani 7 na hii gari. Wakati yale magari mengine yaliyo range yake yanabeba tani 5.
Sioni habari mzuri wakulima.
Nzuri sana.
Habari mzuri sana.
Sasa kama mtu hajiwezi sana kifedha, unamshauri afanye nini? Watu wanaweza kuungana wanunue wakiwa kikundi ama ungependaje?
Ningetaka tu kukujulisha ya kwamba 90% ya wale wateja wanaokuja kwetu wananunua magari haya kwa njia ya malipo ya polepole. Kwa hivyo usione ya kwamba wewe huna pesa. Kwa wakati huu tumeshirikiana na mabanki kadhaa ama mashirika ya kifedha kadhaa ili tuweze kuwasaidia wateja wetu kupata mikopo. Na mikopo hiyo ni ya zaidi ya ama mpaka miaka 5. Kwa hivyo gari hii ukiwa na kama 250,000 inaweza kukutoshelesha ama kutosha wewe kuchukua gari hii.
Jirani, uliza swali.
Yeah, sasa mambo ya service ya gari hii, kuna njia ninaweza kupeleka karibu hapa badala ya kuja all the way to Nairobi?
Ndio, hiyo inawezekana kwa sababu kwa sasa tuko na dealers karibu na wewe. Nyeri tuko na dealer, Embu tuko na dealer na pia Meru tuko na dealer. Kwa hivyo huwezi kupata shida yoyote. Na zaidi ya hayo tuko na magari ambayo tunaziita mobile workshops. Ukitupigia simu, gari yetu na mafundi wetu walio na ujuzi wanaweza wakakufikia mahali popote ulipo wakafanya gari service.
Kwa hivyo mkulima asitie shaka.
Asitie shaka kabisa.
Swali yangu ningeuliza kwamba kwa hii gari kuna muziki, kuna system ambayo ina muziki ama redio?
Magari zetu zote radio sasa imekuwa ni standard kwa sababu ya taarifa ya traffic. Kwa hivyo tuko na system mzuri ya kukupumzisha na kukupa ujumbe. Ndio.
Najua Bwana Lewis anataka kutoa mizigo huko nyuma aweke spika kubwa. Amebeba maembe akisikiza muziki.
Asante.
Asante sana Bwana Keter.
Asante.
Sina kama maridadi Aha, sawa sawa.
Kabisa.
Karo.
Hey, Tony, mambo vipi?
Mambo ni mazuri kabisa. Wewe waendeleaje?
Mambo shwari. Naam.
Na kuna mengine mengi baada ya
mapumziko. Karibu tena Leo tuko hapa Embu na tunawatembelea familia ya Bwana Njeru.
kwa Shamba Shape Up. Aha, na hapa ni kijana wao Dennis ambaye anashughulikia shamba lao.
Bwana Dennis.
Dennis, yani hiyo ni stunt gani umefanya pale?
Hiyo
Ni kama mtu anaona circus.
ni kupita pita tu njiani.
Unajua Tony huwa anatamani kufanya hiyo lakini hajafanikiwa. Ama aje Tony?
Nimejaribu kuendesha pikipiki nimeshindwa.
Mbona unashindwa? Si ni mashine kama zingine.
Sijui ni mashine kama ingine.
Si nimekuona na gari.
Mimi nashangaa sana manake we bado ni kijana lakini umeingililia shughuli za ukulima. Nini haswa ambacho kimekuvutia kwenye ukulima?
Kwa ukulima hakuna ati pale utasema umeishiwa na ideas. Sasa utapata leo uko na nyanya, kesho uko na spinach, kesho uko kwa maembe. So ni a broad area.
Wewe kama mtu ambaye ameshafanya ukulima unaweza kuwahimiza vijana chipukizi wafanye nini?
Kuna mtu anafanya kazi ofisi. Kitambo atoke ofisi jioni, anakuja anasema ameenda kufreshen up. Hiyo si ni kwenda kuoga, so amechafuka bado. Hata kama ni white collar bado utachafu. So hakuna kazi, kama ni kazi unafanya lazima uchafuke. So kazi zote ni
Ni kazi.
Hakuna kazi safi.
Usikia vile amesema? Kazi ni mradi tu inaleta nini?
Kazi ni kipato.
Inaleta kipato.
Sawa sawa.
Asante sana.
Haya basi tutaonana nyumbani. Haya.
Haya, tunaona shambani.
Tunaelekea wapi? Tunaelekea wapi?
Haya sasa. Sawa sawa.
Huku shambani tu.
Haya.
Dennis ana ukulima ndani ya damu. Amejifunza kutoka kwa wazazi wake na mababu wake. Sasa amejiingiza kwenye nyanya na ana vivungulio viwili. Hataki kutegemea maembe tu.
Kwa sasa naweza sema ukipanda nyanya hapa kwa greenhouse, utapata ile muda inakomaa nayo ni mfupi sana kulinganisha na nje. Kitu ya pili utapata ile mazao utapata ndani ni mazao yani mingi na mazao itatoka mazuri.
Naam.
So ni kitu mzuri, ni kitu ya hali ya juu.
Ya hali ya juu.
So greenhouse inakuwa mzuri sana kufanya hii kazi ya ukulima.
Kila mkulima lazima awe na panda shuka hapa na pale.
Ndio.
Pengine ungetueleza wakati umeanza hii ukulima wa nyanya ukitumia hii njia ya greenhouse, umekumbana na shida gani
Kitu ya kwanza kuna magonjwa na kuna wadudu. Na sasa hizo ndio challenges zile kubwa hapa ndani.
ambazo unakumbana nayo? Mugambi, tumefanya inspection, tumetembea na najua wewe kama mtaalamu macho yako inaona kushinda sisi.
Kweli.
Kazi kwako.
Tuseme kazi amefanya kazi njema, isipokuwa nitaanza kusema pale nje anafaa tengeneze ka footpath.
Kazi ya footpath haswa ni nini?
Kazi ya footpath ni pahali tunaweka dawa ambayo tunasema ni disinfectant. Ukikanyanga pale, tuseme uko na viatu ama miguu ambayo iko na germs za kutoka nje, usiingie nazo kwa greenhouse, kwa maana usilete magonjwa ndani ya greenhouse. Hiyo ndiyo kazi yake haswa kubwa.
Pengine nimeona ni kama kuna kwekwe.
Kwekwe hazifai kuwa kwa greenhouse kwa maana kitu ya kwanza zinakula ile chakula ya nyanya. Pili unapata ni inakuwa ni kama hiding place ama pahali wadudu wanajificha. Pia nikizunguka nimeweza kuona kuna shida ya ile tunaita bacterial wilt ambayo unapata nyanya zinaanza kukaa kama zinakauka. Pia nimeona kuna ishara ya kuwa na nematodes, kwa maana ukiangalia nyanya hazitoshani kwa sababu zilipandwa siku moja, lakini unapata zingine ziko dogo kuliko zingine. Hiyo ni ishara Hiyo ni ishara huenda kukawa kuna nematodes.
Zimekuwa ni kama mbilikimo.
Na tukitembea tumeona wale amesema tuta absoluta, wale wa viwa ndogo wanachorachora matawi ya nyanya, na pia nimeona kuna majani imevujika vujika wakati anaweka hizi kamba. So ningehimiza ikiwezekana aepukane na kuzivunja wakati anafunga nyanya zake. Yeah.
Hizo shida ambazo umetaja, wewe kama mtaalamu unaweza kumsaidia mkulima wetu vipi? Suluhu ni nini?
Kuna njia ya kusuluhisha hizo shida tumepata, na tukianzia na hii ya nematodes. Hiyo ndio tunasema tunafaa kucontrol wale nematodes mapema kabla waanze kuathiri mimea yako. Na tunayo dawa inaitwa Bionematone.
Ndio.
Hii ni dawa ya kiasili, ni ya maji, unanyunyuzia kwa mchanga mililita 100 100 ml kwa lita 20 ya maji, unakuja unanyunyuzia hapa kwa mizizi. Ni kwa sababu usipozimanage zinapunguza mazao yako, na pia unapata wakati wale nematodes wanakula pale kwa mizizi wanaacha vidoda. Ile vidoda ikiwa pale, hapo ndio sasa inakuwa ni njia ya magonjwa kuingia, kama sasa ile tunaita bacteria wilt ama fusarium wilt. Kwa hivyo ni muhimu sana uweze kupigana na hawa nematodes mapema iwezekanavyo.
Okay. Sawa sawa.
Pia Pia tuliona kuna shida ya wilt, hiyo ndio tulielezea tukasema unaona nyanya inaanza kukauka. Ili hali mkulima ameweka maji, amefanya kila kitu, lakini unaona mimea inakaa inadhoofika, baadaye inakauka. Hiyo ndio tunaita bacteria wilt, na tunayo dawa tunaweza tumia kuzuia ile ugonjwa. Dawa yenyewe inaitwa Enrich BM. Hii ni dawa ya unga ambayo unatumia kuzuia, kwa sababu tulisema bacteria wilt kwa jina yake tu ni ugonjwa unaletwa na bakteria, na bakteria hazina dawa. Kwa hivyo tunahimiza mkulima aanze kutumia mapema. Immediately after kutransplant hiyo wiki ya kwanza, hakikisha umenyunyuzia hii dawa ya Enrich. Kipimo ni gramu 20 kwa lita 20 ya maji. Njia ya kunyunyuzia ni unaweza ukapiga kwa matawi, na tunarudia baada ya siku 10 hadi siku 14. Na pia unaweza ukaichanganya na dawa zingine zako za baridi wakati.
Ndio.
Kwa hivyo Dennis, ukifanya good maintenance na unaangalia unazingatia kila kitu ambayo mtaalamu amekueleza, mbona usipate faida?
Yeah. Itakuwa faida.
Familia ya Njeru wana ndama, mtamba na dume. Dennis ambaye ndiye anayesimamia shamba anawahudumia. Lakini Dennis anaonekana kuwa na changamoto. Hawana afya kama ambavyo angependa wawe. Je, anafanya kila kitu kama anavyostahili? Hebu tumsikize Daktari Muturi, mtaalamu wetu kutoka Coopers, ana yapi ya kusema kuhusu hili.
Haya basi, Bwana Muturi, umesikia kutoka kwa mkulima angetaka kupata maziwa mengi kutoka kwa ng'ombe wake.
Ngezi nimepata vizuri kabisa.
Na wewe kama mtaalamu unajua ushawatupia macho ukawaangalia, na kwa mtazamo wako, hebu tuambie umejionea yapi kutokana na ng'ombe wawili unaona hapa?
Kweli. Okay, kusema kweli sijaridhika kabisa. Maana ukiangalia huyu dama, kusema kweli kimo chake, ukiangalia pia ngozi hairidhishi kweli. Na sio ako na mwili gani Dennis huyu dama manake?
Ako na umri, iko umri. Juu mahali nilimchukua niliambiwa ako na miezi 7 na sasa ako hapa miezi 2.
Miezi 9. Okay. Ya, ukiangalia miezi 9 na dama ako na umri kama na kimo kama hiki na pia uzito wake ukiangalia uko chini, kusema kweli haendelei vizuri.
Ndio.
Kwa hivyo anafaa kuwa mkubwa kuliko vile yuko sasa.
Anafaa kuwa mkubwa. Nafikiri kutoka mwanzo pale hakuangaliwa vizuri. Manake dama lazima angaliwe vizuri wakati pia ananyonya, apate maziwa ya kutosha. Pia kutoka pale wakati alikata maziwa pale hakuweza kupata lishe mzuri ya kukua vizuri. Pia naona pia kidogo madini pia ilikuwa ina upungufu. Dama kama huyu saa nyingine hawezi kuwa dama mzuri sana, hawezi kuwa ng'ombe mzuri sana wa maziwa, maana kimo chake kiko chini na pia kuzaa kwake unaweza kuwa na shida. Kwa hivyo pia kupata joto inakuwa pia ni shida. Yeah, kwa hivyo kuna hizo changamoto wewe.
Haya. Hebu tumuone, tumtazame huyu mwingine tena utuambie.
Huyu mwingine naye pia ni dama mkubwa kweli, na sio kuna miezi ngapi bwana Dennis?
Miezi 14 hivi, 12 bado.
Miezi 10. Na hajapata joto bado. Hiyo ndio shida, maanake sasa kama hajapata madini ya kisawasawa pia inakuwa na upungufu. Lishe pia ni muhimu kuangalia, maanake saa zingine kama lishe iko sawasawa unapata pia anadhoofika, anakimbii vizuri na ule uzani wake pia na kimo chake pia kinakuwa kwa chini kidogo chini.
Kidogo.
Kwa hiyo pia kupata joto pia anachelewa pia. Kwa hivyo ni lishe na pia madini ambao naangalia.
Aha.
Jambo lingine ukiangalia pia unaangalia ukiangalia nywele ama manyoya pia na ngozi yake pia ikai vizuri, imechakaa kiasi.
Bwana
Na
inaonyesha hiyo ni maana, hiyo inamaanisha nini?
ina ishara ya kuwa labda hajapata dawa ya minyoo. Na sio kama Dennis kweli umempatia dawa ya minyoo kweli.
Huyu alipata nimefanya deworming, so nikamuweka, nafaa nianze kudeworm by 3rd of next month.
Oh. Yeah, anafaa kudu.
So nitawapea wote jumla pamoja.
Yeah, pata dawa ya minyoo.
Aha. Kwa hivyo umezungumzia mambo mawili, umezungumzia kuhusu minyoo na pia umezungumzia kuhusu lishe, kuwapatia lishe bora.
Yeah. Lishe, yeah.
Haya basi, Bwana Dennis, unawalisha ng'ombe wako nini?
Kweli, kweli.
Nawalisha hii majani ninayopata hapa kwa shamba ya kawaida, na pia kuna hii tunaita napier grass, na pia kuna matawi ya mahindi.
Ni kama ni ile mahindi ama ile inaitwa kwa kimombo napier grass, isiwe imekomaa sana. Maana ikikomaa sana lishe inakuwa kidogo.
Ndio. Ndio.
Lakini pia ni mzuri pia kuangalia upande wa protini. Kwa hivyo kama concentrates pia ni muhimu kupatia. Kama ni dairy meal kidogo ndio kupata ile nini lishe ambayo iko na sawa sawa. Maana lazima kuwe na ile usawa wa lishe. Ya, ukiangalia upande wa nguvu ya lishe na pia protini pia ambayo ni muhimu.
Haya basi, na atazipatia lishe ya ziada au supplement.
Hivyo pia ni muhimu sana. Maana sasa wanafaa wakimbie kidogo. Kwa hivyo lazima aongezee lishe ya ziada ile kama ile inaitwa kwa concentrate ndio aweze kukimbia kidogo, alafu uweze kufanya ile lishe iwe sawa sawa.
Aha.
Kusiwe na upungufu wote. Maana kuna ishara kuwa kulikuwa na upungufu wa ile lishe. Yeah.
Alafu apatie nini kingine?
Alafu ni muhimu sana pia kuangalia madini, upande wa madini.
Na bila madini mifupa na ile nyama haiwezi kuwa kwa haraka. Kwa hivyo madini muhimu sana. Kwa hivyo leo tuko na Market Plus ambayo inakusaidia kwa kufanya ile ndama ikue kwa haraka na kaza kupata joto kwa haraka. Maana ndama ikikua kwa haraka na apate uzani wa kisawasawa na kimo kisawasawa, atapata kuleta joto mapema na hivyo basi anaweza kupatiwa mbegu mapema na anaweza kuzaa mapema. Kwa hivyo Market Plus ni muhimu sana, unapatia gramu 100 kwa siku kwa kila ndama ama kwa kila ng'ombe. Yeah. Jambo lingine pia ni upande wa minyoo ambao nimezungumzia pia, maana unaweza patia ng'ombe lishe ya kisawasawa, lakini kama bado kuna minyoo, wale minyoo wanakula ile lishe. Kwa hivyo ni muhimu sana kupatia dawa ya minyoo, na kwa hivyo sasa tuko na News Super ambao unaipatia kwa ndama hata ng'ombe ambao ni mkubwa ambao ni wa kukamuliwa pia. Yeah.
Na sasa hii unaipatia kiwango namna gani?
Yeah. Dawa ya minyoo inapatiwa kulingana na uzito wa ng'ombe. Ndio maana tunasema, tunaambia wakulima ni mzuri kuongea na yule daktari wako wa mifugo, akaja pale akaangalia, maanake uzito ndio unatuelekeza ni kiwango gani ambao utapatiwa ile dawa. Maana wakati mwingi wanapatia ile dawa kidogo, na ile dawa kidogo ikiingia kwa mwili haiwezi toa wale minyoo wote. Yeah.
Na kwa hiyo basi tutazingatia ambayo umeambiwa na mtaalamu.
Kabisa.
Haya basi, tukirudi hapo wakati mwingine tutapata maziwa.
Mm.
Maziwa tele.
Kabisa.
Umetuahidi hayo.
Hayo mtapata.
Haya basi, asanti.
Asante sana Dennis.
Haya.
Ndio.
Naona mvua imemwagika kumwagika.
Ya.
Hiyo inamaanisha baraka, Mungu amefurahi na sisi, si ndio?
Mimi nimesoma mengi kutoka kwa nyinyi na ningetaka kila wakati tuwe na nyinyi hapa ikiwezekana.
Ikiwezekana.
Faida nyingi imepatikana, kama ile vile ya kutunza maembe, miti ya maembe na vile usafi unatakana kwa shamba.
Kama gani? Naam.
Hisia yangu ni kwamba Shamba Shape Up inafanya kazi mzuri, tumeweza kuelimika, tumepata wataalamu tofauti tofauti na mtapata tumefanya kazi mzuri.
Na so utapata change kubwa ukitembea next time.
Ni vizuri.
Kabisa.
Unajua pia masomo yaishi.
Kweli.
Hata wewe somo umenielezea moja mawili kuhusu pikipiki.
Oh.
Na nikirudi hapa tena mimi mwenyewe nitajiendesha na pikipiki mpaka hapa. Haya basi, Karo, inaonekana kazi yetu hapa.
Kazi yetu hapa imekwisha. Kwa hivyo tutakutana tena katika kipindi kingine cha Shamba Shape Up.